Hii ni hashtag usichukulie poa. Mimi naitwa Zungu. Leo usimchukulie poa mwanamke mwenye zaidi ya vipini 1500 kwenye sehemu zake nyeti, lakini amepata mume na kuolewa. Licha ya mwili wake kutobolewa na kuwekwa zaidi ya vipini 7000, lakini mwaka 2011 mwanamke Elaine Davidson, mzaliwa wa Brazil, alifanikiwa kumpata mume na aliolewa. Inaelezwa kwamba Elaine alikuwa na zaidi ya vipini 1500 katika sehemu zake za siri pekee. Yaani licha ya kwamba mwili wake ulikuwa na zaidi ya vipini 7000, vipini 1500 vilikuwa vipo katika sehemu zake nyeti na akaolewa. Anaitwa Elaine Davison, mwanamke wa umri wa miaka 55, raia wa Brazil. Mwaka 2011 aliripotiwa kuwa alikuwa amepata mume wa kuwa mwili mmoja na wewe. Licha ya kwamba mwili wake ulikuwa umechafukwa kwa vipini, alikuwa na zaidi ya vipini 7000 katika mwili wake, ukijumlisha zaidi ya vipini 1500 alivyodai kuwa vipo katika sehemu zake za siri pekee. Taarifa iliyoripotiwa na mtandao wa Telegraph wa Uingereza inasema kuwa Elaine alikuwa amefunga ndoa na mumewe Douglas Wanston huko Edinburgh, kusini mwa Scotland. Siku ya ndoa hiyo, Elaine alionekana ndani ya gauni jeupe la bei mbaya, huku uso wake pekee akiufunika mamia ya vipini. Inaelezwa kuwa mumeo huyo hakuwa na vipini wala tatuu yoyote katika mwili wake. Ananukuliwa akisema, mara ya kwanza tulikutana katika mgahawa wa kahawa huko Glasgow miaka 15 iliyopita, tukazungumza, tulikubaliana na tumekuwa pamoja tokea hapo. Ni mwanamke mzuri, nimempenda, ninahisi furaha sana kuwa nawe, alizungumza Douglas mwenye miaka 60 baada ya sherehe hiyo ya ndoa yao iliyodumu kwa muda wa dakika 35 pekee. Inaelezwa kuwa uzito wa vipini hivyo vyote alivyonavyo mwanamama Elaine katika mwili wake ni zaidi ya kilo 3. Yaani ukijumlisha mbali kilo zake ambazo anazo, uzito wa hivyo vipini ambavyo anavyo kwenye mwili wake, vipini zaidi ya 7000 ni takriban kilo 3. Usisahau katika vipini 7000 vilivyopo kwenye mwili wake, vipini 1500 vipo kwenye sehemu nyeti. Si ya kuchukulia poa, ndio maana ipo kwenye hashtag usichukulie poa.